Hello, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na karibu katika mwendelezo wa matukio na habari mbalimbali zinazokujia hapa hapa katika YouTube channel yako ya Hatua TV. Jana bwana tulikujia na habari kuhusu Yusuf Manji kwamba ameshatua nchini na tayari ni nia ama ni kwa lengo la ile nia ya mama ya kutaka kufanya kazi bega kwa bega na wawekezaji waliokuwa wakifanya kazi nchini, lakini na wale waliokuwa wameondoka. So nilikuwa ni njia dhahiri kwamba Yusufu Manji moja kwa moja amekuja kwa ajili ama kwa minajili ya kuja kufanya biashara. Sasa mara baada tu ya kutua airport, uwanja Julius Kambarage Nyerere, kama Nyerere Airport mjini Dar es Salaam, alishikiliwa na jeshi la uhamiaji kwa ajili ya mahojiano zaidi ambao baadaye pia wakawa wamemwachilia. Sasa leo tena bwana amekamatwa ama ameshikiliwa na jeshi la ameshikiliwa na TAKUKURU kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sasa je, sababu ni nini mpaka TAKUKURU amemkamata? Like, kwa nini alikamatwa na jeshi la uhamiaji? Nikusihi tuende sambamba. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo kisha kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kupata kila habari mara tu inapopandishwa hewani. Kumbuka Hatua TV with you everywhere. Let's go back to our topic today bwana. Sababu za Manji kushikiliwa na TAKUKURU zimeelezwa wazi kupitia ukurasa ama katika kurasa na peji mbalimbali za Mwananchi, shirika la habari hili nchini Tanzania. Wao wameandika hivi kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imethibitisha kuwa inamshikilia mfanyabiashara Yusuf Manji kwa mahojiano. Manji ambaye aliondoka nchini mwaka 2018 baada ya serikali kuondoa nia ya kuendelea na kesi iliyokuwa ikimkabili, amerejea juzi jioni baada ya kukamilisha taratibu za uhamiaji akachukuliwa na maafisa wa TAKUKURU. Hii inamaanisha mara baada tu ya kumaliza mahojiano na jeshi la uhamiaji pale Dar es Salaam akachukuliwa na TAKUKURU. Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, kamishna wa polisi Salum Hamduni ameliambia Mwananchi kuwa wanamshikilia Manji kutokana na tuhuma tatu zinazomkabili. Hamduni amesema kabla ya Manji kutoroka nchini kuna uchunguzi ulifanywa kuhusu kampuni zake za Intertrade Commercial Limited Services. Kumradhi. Hamduni amesema kabla ya Manji kutoroka nchini kuna uchunguzi uliofanywa kuhusu kampuni zake za Intertrade Commercial Limited Services na Golden Globe International Service Limited. Na mnukuu hapa, walikuwa wanafanya biashara na TANESCO, shirika la umeme Tanzania, kati ya mwaka 2011 na 2015. Anatuhumiwa kuisababishia serikali hasara kwa kukwepa kodi ya VAT, yani ongezeko la thamani, na udanganyifu, alisema Kamishna Hamduni. Lakini pia amesema kupitia kampuni ya Golden Globe inadaiwa kuna udanganyifu ulifanyika wakati wa kununua hisa za kampuni ya mawasiliano ya Tigo ambayo tayari imeshauzwa na kampuni nyingine ya mawasiliano ya Madagascar. Tuhuma nyingine ni kupitia kampuni ya Quality Group kuhusu mapato ya klabu ya Yanga, amesema Hamduni. Na alipoulizwa mahojiano hayo yatachukua siku ngapi, akasema suala la uchunguzi ni hatua, tutaona kadri mahojiano yatakavyokuwa. Tulimkamata jana, ikimaanisha juzi, uwanja wa ndege, na hadi sasa tunaye. Mwisho wa kumnukuu. Kwa habari ni hiyo kwamba mpaka saizi bado Yusuf Manji anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi, yani wakifuatilia uchunguzi zaidi. Kwa lugha nyepesi hapa inamaanisha kwamba Yusuf Manji anakabiliwa na makosa matatu ambayo wao kama TAKUKURU wanayapitia. La kwanza ikiwa ni ubadhilifu katika kukwepa kodi kipindi anafanya kazi na kampuni ya umeme Tanzania TANESCO. Lakini inasemekana pia Quality Insurance, kipindi anafanya kazi na klabu ya Yanga pia kulikuwa na udanganyifu wa fedha, lakini kuna udanganyifu wa mikataba kipindi ananunua hisa za kampuni ya Tigo. Ikumbukwe miaka ya nyuma Manji alikuwa amesha karibia kuimiliki Tigo kwa hisa za asilimia nyingi zaidi. Yeye alikuwa ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa zaidi katika kampuni hiyo ya mtandao wa mikononi wa Tigo. Sasa Manji ya yote anamkabili, lakini unahisi ni kwa nini Manji amekuwa ameandamwa mara tu baada ya kukaa ama ya kuingia nchini? Je, unahisi ile hamasa yake ama moyo wake wa kuwekeza nchini bado utakuwepo? Lakini pia kuna watu wataalamu mambo wanasema hii ni sahihi sana kwa Manji kwa sababu inaweza ikamjengea nafasi nzuri zaidi ya kusafisha jina lake, kwa sababu kama ametoka uhamiaji wakajiridhisha akaachiwa huru, kisha TAKUKURU, ina maana nao wakijiridhisha atakuwa na uhuru zaidi wa kufanya biashara zake nchini tofauti na ilivyokuwa awali. So inaweza ikawa ni habari njema kwa upande wake pia, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamfanya akafanya kazi ama akafanya uwekezaji kwa uhuru zaidi nchini tofauti na ilivyokuwa awali. Lakini wengine wanasema pia inaweza ikamrudisha nyuma zaidi kulingana na mentality yake ya uwekezaji ambayo alishaiweka. Ndugu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu na nikurudishe nyuma kidogo kwamba miongoni mwa wawekezaji wakubwa ambao tunatakiwa kuwaangalia ama kuwazungumzia zaidi, Manji ni miongoni mwa wawekezaji ambao of course wanawekeza katika hatua kubwa zaidi na aliajiri vijana wengi sana. Tukumbuke katika biashara ya vyakula hasa zao la kunde, yeye ndiye aliyekuwa exporter mkubwa zaidi wa zao hilo kutoka hapa nchini na kwenda nchi nyingine, hasa nchi za Uarabuni. Sasa kukamatwa kwake ama kuzuiliwa kwake kidogo kuna tufanya kuchelea kuzungumza nini kinaendelea, kwa sababu kama serikali ina taratibu zake na kama taifa ina taratibu zake za kufuatwa. Kwa ni kuwa wa kimya wa pole kama alivyosema kamishna wa TAKUKURU kwamba uchunguzi ama upelelezi ni hatua. Kwa kadri hatua zinavyozidi kwenda ndivyo watajua lini anaachiliwa. Kwa hiyo mpaka sasa tunaenda mitamboni, bado Manji amekuwa akishikiliwa katika ofisi za TAKUKURU na hajaruhusiwa kuzungumza na chombo cha habari chochote isipokuwa wao ndio waliotoa taarifa. Unahisi ni kwa nini Manji ameshikiliwa hivyo? Tuachie comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado wewe hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, lakini pia kucomment na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kumbuka Hatua TV, we are with you everywhere.